Taarifa ya tume inatupa nafasi ya kuendelea kumpongeza aliyeshinda, lakini pia inatupa nafasi ya kuwatambua walioshiriki, lakini pia inatupa nafasi ya kujua kiutaalamu zaidi kazi ilifanyika vipi, kwa sababu ukisoma inajua ziko taarifa za awali, ziko taarifa za maandalizi, taarifa za uchaguzi na taarifa za baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumpongeze rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa mshindi na rais wetu wa awamu ya 5 2015 mpaka 2020. Lakini la pili ni wapongeze watu wa tume. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, ni kazi ambayo imejawa lawama, ni kazi ambayo kila aliyeshindwa haamini kama ameshindwa. Kwa bahati fulani nishawahi kushiriki uchaguzi mimi, niligombea mwaka 2012. Ukitoka mle ndani ukaambiwa umeshindwa, idadi ya watu wanaokuambia walikupigia kura na kukupa pole ni kubwa sana, kiasi kwamba ukiamua kuhesabu unaona kabisa yale matokeo uliopewa mle ndani sio sahihi. Maana hawa watu nao wana tabia ya kukupa pole na kwamba tumejitahidi lakini hazikutosha. Kwa unaweza kuchukulia kama yale maneno ni ya kweli, kumbe walifanya maamuzi yao, na kwa sababu ilikuwa ni siri na sanduku la boksi liko mbele yake pale la kupigia kura, basi alidumbukiza tu. Kwa nitumie fursa hii kuambia pia wala ambao wanatiwa moyo na watu ya kwamba bwana tulijitahidi kukupigia lakini hazikutosha. Sasa tunao taarifa kamili na sahihi, waipitie waone kwa chombo kama tume tulichokiamini na kukipa mamlaka ya kusimamia uchaguzi, ndio majibu yaliyopo sasa ya kwamba rais wetu alishinda kiuhalali. Ripoti hii inatupa picha nyingine kwamba sasa uchaguzi umekamilika. Maana yake ungekuwa bado uchaguzi unaendelea, tungelikuwa hatuna ripoti ya namna hii. Maana yake na nyinyi mngekuwa bado mnaendelea kuwa na michakato ya ukamilishaji, kuna zoezi hili, lakini kwa ripoti hii imeshatupa picha ya kwamba uchaguzi umekwisha na aliyeshinda yuko madarakani anafanya kazi yake. Kwa hiyo kama ambavyo watu wengi wanaendelea kuwaasa, na mimi niwaase tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa majimbo yetu yote 10 na kata zetu zote na serikali zetu za mitaa, sasa tunao ripoti. Hatuna sababu tena ya kuanza kuvutana katika mazingira yale yale ya kikampeni. Wananchi sasa wanahitaji maendeleo. Wananchi wanahitaji ile ahadi iliyotolewa ya ilani ya CCM 2015 na 2020 itekelezwe. Na ndio maana tunakuwa wakali sana pale ambapo tunataka kutekeleza kile tulichokiahidi, alafu kuna mtu anataka kuzuia kisitekelezwe, alafu mwishoni aje aseme hakuna kilichofanyika. Hii ndio picha ambayo inakuwa na mvutano. Ndio maana mimi naungana na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kusema sasa muda wa siasa umekwisha, ni muda wa kufanya kazi. Na sisi tulioaminiwa akatupa majukumu ya kututeua tumsaidie kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wajibu wetu ni kufanya kazi. Na mimi niwaombe wananchi katika mkoa wetu tufanye kazi ili 2020 itakapofika tutawapima tena wagombea wetu ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais, ya kwamba kile walichoahidi wamekitekeleza, na hii inatupa nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza, na sisi tutaipitia ripoti hii na ni sehemu pia kujifunza, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unasema tu na sehemu zingine watu wanatengeneza matokeo ambayo hayapo. Na mimi ningeomba sana, hakuna sababu ya kujitangaza mshindi kama ulikubali kufata hatua zote za tume ya uchaguzi. Kama ulikubali kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi, maana yake kama ungeona hakuna mantiki ya tume ya uchaguzi ungetengeza tume yako ukaenda kuchukua fomu kwenye tume yako. Lakini madam ulienda kwenye tume ya uchaguzi ukachukua fomu, wakakupa maelekezo ukatekeleza, wakakupa tarehe ya kurejesha fomu ukarejesha, wakakutangaza kwamba huyu ndiye mgombea wa chama fulani wa nafasi fulani, ukagombea. Wanapotangaza ya kwamba huyu ndiye mshindi, unakataa nini? Kwa nini unakuwa na matokeo yako tofauti na yale ambayo ulienda kwa mfumo ule ule? Kwa hiyo mamlaka ya tume ya uchaguzi yametuthibitishia kwamba rais wetu ndiye mshindi. Kwa hiyo nami naamini, bahati nzuri na Dar es Salaam tuko pamoja, tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo tutaendelea kupeana sapoti, kushauriana na kujenga mkoa wetu kwa malengo ambayo Rais anayo na mapenzi ya Mungu katika kazi alizoweza kupatia. Hongereni sana na karibuni.